Hili litakuwa pigo kubwa kwa Rigathi Gachagua na hili litamuumiza sana. Hii ni baada ya Mahakama Kuu nchini kutoa ruhusa ya kuapishwa kwa naibu rais mteule Bwana Profesa Kithure Kindiki. Awali Riggy G aliiomba mahakama ya rufaa kutoa maagizo kwa Mahakama Kuu ya Kenya wasitishe mwendelezo wa kusikiliza kesi yake ya kuondolewa madarakani, lakini ombi lake halikufua dafu baada ya mahakama ya rufaa kutupilia mbali ombi lake. Rigathi Gachagua atakuwa naibu rais wa kwanza kwenye historia ya Kenya endapo agizo la kumwapisha Kindiki kama mbadala wake kwenye kiti hicho cha unaibu rais litatimia. Bwana Rigathi Gachagua ameitumikia Kenya kama naibu rais kwa miaka 2 tangu kuapishwa kwake, na kwa kweli kibarua chake kimeota nyasi, na hii ni ishara tosha kuwa tutafute kazi mbadala, maana siasa hazidumu. Na hizi ni updates za Dabaso Sultan.